Tumezungumza na msemaji wa Coastal Union akatueleza namna gani walivyojipanga kuikabili mechi yao dhidi ya Simba Sports Club.
Mimi naitwa Basil Sabri, afisa habari Coastal Union. Mpaka sasa so far tunachosubiri ni dakika 90. Karibu maandalizi yote ya msingi tayari yamekwisha fanyika mchezo huu. Hakuna asiyejua ndani ya nchi hii, huu ni moja katika michezo very super, kwa sababu ni A class match. Inakutanisha vilabu vikongwe, inakutanisha vilabu vilivyo na ubora, kila moja na malengo na target zake. Wenzetu wako kwenye resi za ubingwa na sisi tuko katika resi za kushiriki pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ya vuta ni kuvute, mechi sio rahisi, lakini tunachoshukuru ni kwamba utaratibu wote wa kuingia uwanjani kila kitu kimekaa sawa. Ni mashabiki kuendelea kujongea hapa Sheikh Amri Abeid ili kuja kujionea sasa hiyo vuta ni kuvute tunayoizungumzia ndani ya dakika 90, kwa sababu tunajua ubora wa Simba ulivyo, ubora wa Coastal Union ulivyo, kila mmoja anajua. Kwa hiyo ni mechi ambayo si ya kukosa.
Katika mechi ya leo.
Kwa wachezaji wote wote huko kwa 100%. Hatuna injury yoyote iliyotokana na mazoezi au iliyotokana na mchezo uliopita, wala hatuna mtu yoyote ambaye anaweza akaukosa mchezo kutokana na sababu yoyote ile, aidha ya pengine changamoto ya kadi ama vitu vya aina yoyote. Kwa hiyo wachezaji wetu wote ni issue ya mwalimu tu kuamua nani aanze na nani amalize. Tunavyozungumza mashabiki wa Coastal Union tayari wako hapa, sio tu kutoka Tanga, wapo ambao wametoka Moshi, wapo ambao wametoka na baadhi ya mikoa ya jirani ya Arusha. Yote ni kwa sababu ya kuja kuipa support klabu yao. Wanachotaka ni kuona Coastal Union ambaye ni mwanakanda ya kaskazini hatoki mikono mitupu hapa. Kwa hiyo wamekuja kutuunga mkono na sisi tunafurahia hilo.